Ndugu zangu wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Mwalimu Kalumuna Faustine. Leo ninaendelea na somo letu la sifa za Mungu, God's attributes. Tayari tulikwisha kuangalia sifa ya Mungu anajua yote, Mungu ni upendo au upendo, Mungu ni mtakatifu, na leo tunaangalia sifa ya nne ambayo tunasema Mungu ni mwenye huruma. Huruma kwa neno la Kiingereza wanasema ni compassionate. Compassionate, lakini originally ilitoka kwenye neno la Kilatini ambalo ni maneno mawili ya Kilatini. Neno la kwanza linasema com na neno la pili linasema pat. Neno la com maana yake ni to bear, lakini pat maana yake to suffer. Feeling in or feeling into, kujisikia kuingia kwenye maumivu ya kitu kingine ambacho kinapitia wakati mgumu au kinaumia. Lakini kwa tafsiri ya kawaida tunasema kwamba ni kujihisi uchungu, maumivu au ugumu au mapito sawa na mtu mwingine au kitu kingine ambacho kinaumia au ambacho kinapitia wakati mgumu. Tuzungumzie mfano in sense of leadership. Mimi nikiwa kama kiongozi sehemu, alafu nione watu wangu wanapitia magumu, ni lazima niingie kwenye ule uchungu wanaopitia, nifanye mimi mwenyewe ndo ninayeumia. The way ninavyojisikia kuumia ndivyo unavyoweza kusukuma kwenye kiwango cha kuwasaidia. Lakini tuseme kwamba Mungu vile anavyojisikia kuhurumia ni tofauti na vile ambavyo sisi tunaweza kujisikia kuwahurumia watu wengine. Mfano, mtu akiwa amefiwa, mwanamke amefiwa na mmewe, mwanamume amefiwa na mkewe au amefiwa na mtoto, maumivu anayojisikia mimi kama jirani yake au kama mtu wake wa karibu sio vile ambavyo mimi naweza kuwa ninaumia sawa na yeye. Na sometimes nikiwa kwenye feelings zile, watu wanaweza wakanitafsiri tofauti kwamba huyu ndo mchawi aliyemuua au nini, huyu ndo mchawi aliyesababisha maumivu haya nini, mbona anaumia sana kupita hata wale wanaohusika. Kwa Mungu yeye maumivu yake au huruma yake anavyojisikia ni tofauti na vile viumbe vingine vyote vinavyoweza kuwa vinajisikia. Sympathetically, ni consciousness ile ambavyo Mungu anajisikia, consciousness, uchungu anaojisikia, maumivu anayojisikia Mungu. Kwa Kiingereza tunaweza tukatafsiri kwamba ni sympathetic consciousness of others means that caring response to someone else. Huruma ni ufahamu wa juu sana wa kujihisi kuhusika moja kwa moja katika shida, katika maumivu, katika magumu, katika mapito ya watu wengine. Ukitaka kujua kwamba Mungu ni mwenye huruma, unaweza ukaangalia namna ambavyo Yesu alikuwa amefunga zile siku tatu na watu, mkutano mzima watu, tafsiri nyingine zinasema watu 4,000, nyingine zinasema watu 5,000, jinsia ya kiume bila idadi ya wanawake na watoto. Vile alivyojisikia kuwaachilia. Sio kwamba Yesu alikuwa anajisikia yeye njaa ndani yake, no. Alitafsiri tu katika sensi ya kawaida kwamba no, siwezi kuwaacha hivi hivi, watu wana njaa. Ikamlazimu kutenda muujiza wa kubariki vyakula. Kwa hiyo kuna muda mwingine watu wanapokuwa na maumivu na mapito na magumu, Mungu huwa analazimika kuingilia kati, kuamua, kwa sababu he feels more than they feel. Anajisikia zaidi ya vile ambavyo watu wanajisikia, tofauti na vile ambavyo sisi tunaumia. Kwa hiyo kuna muda tunaweza tukawa tunalaumu kwamba kwa nini mimi naumia hivi na Mungu amenyamaza kimya. So amenyamaza, he is just finding the ways to serve you. Anatafuta njia ya kukuongoa, anatafuta njia ya kukuokoa, anatafuta njia ya kukuopoa wewe kutoka kwenye huo ugumu, kutoka kwenye hicho kilio, kutoka kwenye hayo mateso. He is finding the way that shall make you know kwamba ni Mungu ndo aliyenitoa hapa. Kama si Mungu na Israeli aseme sasa. Mungu anachokuwa anatafutaga kwenye maumivu, kwenye mapito yetu, kwenye vilio vyetu, kwenye huzuni zetu, ni ili sisi tuweze kujua kwamba ni Mungu ndiye aliyetusaidia. Kama si yeye, sisi tusingetoka kwenye ugumu tuliokuwa tunaupitia. Kwenye sensi ya leadership, ukiangalia kitabu cha Mwanzo sura ile ya 9:8 mpaka 17, Mungu aliumia kwa ajili ya gharika aliyoisababisha yeye. Can you imagine? Sisi unapomhati mtu, unapomuumiza mtu, mara nyingi huwa sisi hatujisikii kuumia kwa sababu sisi ndo koza. Sasa Mungu, watu wamemtenda dhambi, wamemkosea sana, amefika hatua akasema no, siwafurahii na it's better let them go. But after they have gone, Mungu ndo anayeumia zaidi, anasema mimi sitawahi tena kufanya kitu kama hiki, it hurts me. Yaani maumivu ambayo Mungu alijisikia kwa watu kuangamia, aliumia sana yeye zaidi. Lakini kitabu cha Petro wa pili 3:9 anasema Bwana hakawii kutimiza ahadi yake Kama wengine wanavyokudhania kukawia, bali yeye anachoangalia kwetu sisi, anataka mtu yeyote asipotee. Kwa hiyo ukiona mtu anajaribiwa kiasi cha kufikia hatua ya kupotea, huyo si Mungu anayekuwa amesababisha hilo jambo, kwa sababu si mapenzi ya Mungu watu wapotee. Mapenzi ya Mungu ni ili sisi sote tufikie toba ya kweli, tufikie yale masamaha ambayo Mungu anayatamani. Kwenye eneo la msamaha, Mungu analazimika kumsamehe mtu, si kwa sababu sisi tunataka kusamehewa, kwa sababu yeye anataka kutusamehe, anaumia kwa kuto kutusamehe. Ukiangalia kitabu cha Isaya 43:25 anasema, mimi na mimi ndimi ninayeyafuta makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Yaani Mungu analazimika, sio kwa sababu sisi we have just paved our ways, we have just decided to change. No, he is forcefully, lazima asamehe. Yaani ni lazima, kwa sababu asiposamehe anayeumia ni yeye. Kwa hiyo kuna muda mwingine watu wanakuwa wanajiumiza wenyewe baada ya kuwa wamefanya toba, baada ya kuwa wameghairi mabaya yao, wanakuwa wanajiumiza wao wenyewe kwamba hivi kweli nimesamehewa? Hivi kweli Mungu amenirehemu? Kwa kule kuua kote nilikokufanya, kwa kule kuloga kote nilikokufanya, kwa kule kuharibu maisha ya watu, kwa kule kuwachongea watu mpaka wakaachana kwenye ndoa, hivi kweli Mungu amenisamehe? You are just chasing yourself. You are just hurting yourself. Unakuwa unajiumiza wewe mwenyewe kwa sababu Mungu kisha mwambia nimeghairi mabaya, naomba unirehemu, inamlazimu whether he likes or not, inamlazimu yeye kukusamehe kwa sababu anakusamehe kwa ajili ya kuiponya nafsi yake. Laiti kama sisi wanadamu na sisi tungekuwa na moyo wa namna hii kwamba tunasamehe kwa ajili ya kujiponya nafsi zetu, wala tusingekuwa tunawawekea watu vinyongo, tusingekuwa tunawekea watu tunawahesabia mabaya. Anauliza Petro, mtu anikose mara ngapi hata nimsamehe? Yesu anasema naam, hata 7 mara 70. Lakini pengine anasema hata jua lisikuchwe ukiwa bado una uchungu moyoni, bado una maumivu, bado una visirani, bado una hasira. Kwa Mungu inamlazimu kwenye eneo la kusamehe, analazimika kumsamehe mwanadamu. Sio kwa sababu mwanadamu anataka kusamehewa, ili Mungu awe salama inamlazimu kusamehe. Ili Mungu awe salama inamlazimu kusahau. Wanadamu wao wanakosa usalama kwa sababu wanasamehe alafu kusahau ni ngumu. Sasa Mungu inampa gharama kwa namna yoyote ile asahau. Hatujui ni kwa namna gani anajisahaulisha au anasahau, lakini yeye anakiri kabisa yeye anasahau. Anasahau ili yeye awe salama, moyo wake upate utulivu, anapowaona watoto wake asiendelee kuwahesabia mabaya. Ni mfano ule ule wa yule aliyepewa mali akala, akaenda huko akataabika, baadaye akasema I'm going back to my father. Akarudi kwa baba yake kwa toba, baba unisamehe. Akasema mimi nilishakusamehe kitambo, you are just my son, wewe ni mwanangu mpendwa, the begotten son, niliyekuridhia mwenyewe. Kwa hiyo nisipokusamehe, anayeumia ni mimi kama mzazi, kwa sababu utaendelea kuadhirika. So God he just forgives us ili sisi tusiendelee kuadhirika, tusiendelee kumwaibisha yeye kama baba. Kwa ni lazima tujue Mungu anatusamehe, anatusamehe kwa ajili ya usalama wake. Lakini ukiangalia kitabu kile cha Zaburi sura ya 51:1 mpaka 14, ambao ni correlative kwenye Samueli wa pili 11:1 mpaka 25, Daudi anapoomba toba, Bwana unihurumie e Mungu kadri ya fadhili zako, ufutilie mbali makosa yangu kadri ya wingi wa huruma yako. Hii Zaburi ni ya uchungu sana, ambayo Daudi kimsingi tungekuwa ni sisi ndio ametutendea vile, tusingemsamehe wala tusingemsamehe. Mtu ambaye ana wanawake zaidi ya watatu. Kipindi kile Daudi inasemekana alikuwa na wanawake wanne. Sasa ana wanawake wanne, alafu Uria Mhiti ana mwanamke mmoja. Ndo huyo huyo anaye, ndo jicho lake, ndo tazamio lake, ndo anategemea apate uzao pale, ndo anategemea maisha yake yote, huyu ndo mke wake mmoja alinaye. Alafu Daudi ameamua kumuua Mhiti huyu, akamchukua mke wake. Tungekuwa ni sisi tusingemsamehe kabisa, lakini Mungu imemlazimu kumsamehe Daudi. Kwa hiyo licha ya Daudi kugalagala siku tatu zote, kujipaka majivu, kuvaa magunia, akitafuta Mungu amsamehe, siku ile ile ya kwanza alishasema Baba naomba unisamehe, alishasamehewa. Kwa hiyo watu wanarudia toba zile zile. Mungu hivi ulinisamehe kweli? Mungu hivi, Mungu ni mwenye huruma kupita kiumbe chochote kile. So Unapokuwa umegairi mabaya, hata usipojistress kwa namna yote, yani potezea, sahau kabisa, wewe ulishasamehewa, kwa sababu Mungu ni mwenye huruma. Mungu anapoona watu wanapitia magumu, watu wanapitia vita, watu wanapitia maumivu, watu ni wajane wanalia, ndio maana Biblia inasema yeye ni mume wa wajane, yeye ni baba wa yatima. Yote haya anayaona, he just finds ways to serve them. Anachokifanya Mungu huwa ni ile anatafuta njia. Ndio maana ukiangalia watu wengi walioinuka kwenye maisha, kuna sehemu walipita kwenye ugumu. Hawakupita tu maisha ya hivi hivi, kuna ugumu waliupitia, kuna maumivu waliyapitia. Wengine walikuwa ni yatima, lakini leo Mungu amewainua kwenye standard ambayo sio ya kawaida. Ni wafanyabiashara wakubwa, ni viongozi serikalini, ni watu wana uchumi, wameuteka uchumi, ni viongozi wakubwa wa dini, walipita kwenye ugumu. Kwa hiyo mtu anapopitia kwenye ugumu haimaanishi kwamba Mungu amemsahau. He is finding the way to serve people. Kwa Mungu anachokitafutaga nyakati zote ni njia ya kutuokoa sisi, ni njia ya kutusaidia sisi kwa lengo mahususi tufike hatua ambao tunamrudishia yeye utukufu, kwamba kama si Mungu isingetokea hivi, kama si Mungu kunisaidia isingekuwa hivi. Ndo anachokitaka. Anataka neno la ushuhuda, anataka neno la shukrani, anataka neno la kumuinua yeye, kwa sababu ni baba yetu. Hata kama ni sisi, ukimpa mtoto wako zawadi, ukimwokoa mtoto wako, ukimsaidia akasoma, asipokurudishia shukrani kwamba baba asante, mama asante, you feel different, you feel hurted, unaumia. Kwa Mungu ni mwenye huruma. Ni sifa ya Mungu kabisa. Kama angekuwa Mungu hatuhurumii sisi, asingekubali kumtoa Yesu amdhabihu kabisa, apitie ule ugumu aliopitia kwa lengo la kutupata sisi. Yaani imagine Mungu anaamua kubadilika, the same God. Yaani anaamua kujibadilisha yeye, auvae mwili, aje aishi maisha ya shida, maisha ya dhiki, tumtemee mate, tumdhalilishe, tumvue nguo. Unaweza ukasoma kwamba nguo zake zilipigwa mnada, ukaona ni kawaida. Ukawa uhisi kitu na nguo yake labda walipiga nguo yake mnada, alibaki uchi. Uchi wa mnyama, anatizamwa na watoto, anatizamwa na wamama, anatizamwa na wababa. Aibu iliyoje! Lakini lengo hatuokoe sisi. Hii ni huruma ambayo hakuna kiumbe chochote kinaweza kuwa nayo. Leo ukimwambia tajiri agawe utajiri wake kwa maskini, yeye awe kama wao, nani anaweza kukubali? Hakuna anayeweza kukubali hata kidogo. Yaani mimi ni yule mtu anamwambia Yesu nataka nikufuate. Yesu anasema uza ulivyo navyo vyote kisha uwagawie maskini, kwa sababu anayegawa vitu vyake kwa maskini anamkopesha Mungu. Nenda kamkopeshe Mungu vitu vyako vyote kwa kuwapa maskini, kisha unifuate. Yule jamaa anasema usinitanie na uchumi huu, mimi ni uache uchumi huu kwa sababu ya kukufuata wewe, utanisamehe. I will never follow you. I will never ever follow you. Ningekufuata kama ungekubali mali zangu mimi nibaki nazo. It was just a test, kumtest huyu mtu ana moyo wa namna gani. Anakaribu. Sasa Mungu mwenyewe anaamua kujibadilisha kuwa mtu, lengo atuokoe sisi. Hii ni huruma ambayo sio ya kawaida. Akamleta Yesu, bado akasema haitatosha. Yesu akafa msalabani, akasema no, ninawapeni na zawadi nyingine ya Roho Mtakatifu akae ndani mwenu, awafundishe, awashauri, hata kama mtambishia namna gani atabaki pale pale. Ndio maana mtu akifundisha fundisho analosema Roho Mtakatifu anaondoka ndani mwa mtu, mimi siwezi kumuelewa milele, kwa sababu Roho Mtakatifu hawezi kuondoka. Tumepewa atusaidie, aendelee kutuonya. Yaani leo unafanya ujinga, anakuambia hebu badilika basi. Anafika kwa upole na kunong'oneza, hebu badilika basi, kuna hukumu, kuna siku ya mwisho, basi hebu basi umefanya hili hili liache basi, baki na hili basi, nitakuvumilia. Yaani anafika tu anabeba maisha yetu kupitiliza, kupita ile kawaida. Hii ni huruma iliyoje! Just Mungu kuamua yeye akae tena ndani mwetu kwa kutumia Roho Mtakatifu. Umeshaambiwa ni Roho Mtakatifu na akai mahali pachafu, akai mahali pabaya, lakini hii leo ameamua kutumwagia hiyo baraka ikae ndani yetu. Mungu ni mwenye huruma, hatuwezi kulinganisha huruma yake na vile sisi tunavyohurumiana. Kuna muda ni kweli tunaona maskini tunalia, tunaumia kwamba da, maskini maskini maskini. Unamhurumia leo, unampa ugali, kesho akirudi tena unasema atanichosha huyo, ngoja nikamsukumie kwa watu wengine, namsukumia kwa watu wengine. Sivyo Mungu alivyo. Ndio maana wherever we follow him day to day, bado anakubali yeye kuturehemu, anakubali yeye kuwa baba yetu. Yani anakubali hata kama umemkosa asubuhi ukarudi mchana ukasema baba ni rehemu, ukarudia the same scenario, baba nisamehe, ukalia, sema basi tu wewe ni mwanangu, kwa sababu siwezi kukutupa nje kamwe. Wewe ni mwanangu, I have chosen you by myself, I have decided to choose. Ndivyo Mungu alivyo, ni Mungu mwenye huruma, ni sifa yake. Lolote unaloliona ni gumu kwenye maisha ya mtu, Sehemu sahihi ya kumwelekeza akahurumiwe ni kwa Mungu. Hata kama ungemwona anapitia ugumu namna gani, anapitia maumivu namna gani, sehemu salama ni kukimbilia tu kwa Mungu, kwa sababu Mungu ndiye mwenye huruma ambaye anaweza kubeba machungu ya watu. Sisi tukibeba tunasahau. Tukibeba kesho tunashangaa tumesahau, kesho tunashangaa tumechoka kubeba, lakini Mungu hachoki, halali wala hasinzii. Ndiyo ahadi yake. Mungu akubariki.